Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi almabuthi rahmatan lilalamin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tukiwa katika vipindi vyetu vya malezi ya watoto kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, leo tupo katika halaka yetu ya 13 na walillahi alhamdu, katika halaka yetu ya 12 tulikumbushana kuhusiana na majukumu ya wazazi katika kuhakikisha wanawachagulia watoto wao shule au madrasa iliyokuwa ni bora ambayo inalinda na kuchunga maadili ya itikadi na malezi bora. Alhamdulillah, tuliona na kukumbushana kwamba wazazi wawe makini sana katika kuwachagulia watoto wao shule na madrasa ambazo zinachunga maadili ya itikadi na malezi bora, kwa sababu pale ambapo mtoto anapokuwa anasoma katika shule au madrasa ambazo zinasimamia uadilifu wa mafundisho yao katika kuchunga maadili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana itikadi sahihi, lakini pia na malezi bora, kuwa na tabia njema, mtoto atapata malezi yaliyokuwa bora na hivyo kuwa ni mwema kama vile ilivyokuwa ni tumaini kubwa la wazazi. Alhamdulillah, hayo tulikumbushana katika darsa letu ya 12. Leo tunataka tukumbushane tena moja katika majukumu ya wazazi, ambalo jukumu hili halitoachana sana na yale ambayo tumekuwa tukikumbushana. Hili ni jukumu la wazazi kuwafundisha na kuwazoesha watoto katika kupenda kufanya kazi. Alislamu dinu alilmi wal amal, Uislamu ni dini ya elimu na utendaji, kwa maana ni elimu na kazi. Pale ambapo mtoto anapokuwa analelewa katika kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika malezi bora, lakini pia ni lazima akumbushwe na azoeshwe kufanya kazi ambazo zinamwekea utaratibu wa kujua kwamba si kuwa mtoto ambaye ni mvivu na tegemezi. Tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake alikuwa anawachukua watoto wadogo, kwa mfano Abdullahi na Ubaidillahi na watoto wengi katika Bani Abbas radhiallahu anhum, alikuwa anawaambia na kuwaweka karibu na kuwaambia man sabaqa ilayya falahu kadha wa kadha. Anawapa maelekezo na mafundisho ya kazi na mazoezi ya kukimbizana, yaani kwa maana ya kwamba yale matendo ya kufanya kwamba mtoto awe mkakamavu na awe ni mwenye kufanya kazi vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawapa maelekezo haya, na kweli watoto hawa wakawa wanashindana mbele yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wale ambao wanakuwa wameweza kufika katika hatua iliyokuwa ya ushindi anawazawadia ili kufanya nini? Kuwahamasisha katika kutenda. Sasa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo leo hii wazazi tunashuhudia watoto wetu wamekuwa kwa hali moja ama nyingine wanakuwa na hali ya uvivu. Kuna baadhi ya kazi ambazo mtoto ukimpa inakuwa ni ngumu sana kuifanya kwa ufanisi. Kwa sababu gani? Hajazoeshwa, hajafundishwa. Sasa hili ni pia tukumbuke wazazi kwamba ni muhimu sana mtoto wanatakiwa wazoeshwe kufanya kazi, kwamba Uislamu unahimiza kufanya kazi, sio kuwa wavivu. Wapo watoto ambao leo hii ndugu zangu katika imani, hata kazi ya kufua nguo zao tu za ambazo wanavaa inakuwa ni mtihani. Watoto kuna kazi zile ndogo ndogo za nyumbani, mtoto anasubiri mpaka afanyiwe. Hili ni jambo ambalo ndugu zangu katika imani halileti afya bora katika malezi ya watoto. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama pia alikuwa akionesha kwa vitendo kabisa katika kuwahamasisha watoto wadogo juu ya utendaji wa kazi. Ndio maana unaona vijana wengi wa kisahaba radhiallahu anhum walikuwa wanatamani hata kwenda jihadi.
Wakiwa bado ni wadogo, lakini wanatamani kwenda jihadi. Kwa sababu gani? Wamelelewa katika malezi ya kufanya kazi, malezi ya kupenda kheri. Sasa sisi wazazi, ndugu zangu katika imani, tunawajibika juu ya hilo. Leo hii tunapotaka kulea vizuri, malezi bora yanaanzia majumbani. Pia malezi bora yapo mashuleni kama tulivyotangulia kusema katika halaka zetu zilizotangulia. Sasa Allah Allah, wazazi tukumbuke kwamba watoto wetu tuwalee katika malezi ya kiilmu wal amal. Alislam dinu lilmi wal amal, Uislamu ni dini ya elimu na matendo. Hata Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Asr ametukumbusha akasema, wal asri innal insana la fi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaq watawasau bisabr. Ninaapa kwa zama za alasiri, hakika wanadamu wamo katika hasara, isipokuwa wale ambao walioamini na wakatenda mema, wakawa ni wenye kuhusiana haki na wenye kuhusiana kuwa na subira. Sasa hii sura Imamu Shafii rahimahullah anasema kama watu wangekaa wakaizingatia vizuri sura hii, na ikawa Allah subhanahu wa ta'ala asiteremshe mafundisho yoyote au sura yoyote isipokuwa sura hii hii tu, basi hii sura inatosha kuwa ni mwongozo mkubwa sana katika maisha ya wanadamu. Maanake ni nini? Ukiangalia ndani ya sura hii inatufundisha kwamba baada ya kuwa watu wana imani, imani hii inatakiwa ithibitishwe kwa matendo yaliyokuwa bora, matendo mema. Sasa watoto wetu tunapokuwa tunawalea katika malezi yaliyokuwa bora, tusisahau kwamba watoto hawa tuwafundishe kufanya kazi. Uislamu hauhitaji uvivu, na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuepushe na uvivu, akisema Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal ghammi wal hazni wal ajzi wal kasal wal jubni wal bukhli wa dhala'i daini wa ghalabati rijal. Katika dua hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba Allah amuepushe kutokana na mambo ya majanga mazito, mambo ya huzni, mambo ya uvivu, mambo ya uoga, mambo ya kushindwa na watu katika kufanya mambo. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, wazazi wenzangu, tukumbushane hili jambo, kuwafundisha watoto kufanya kazi, kwa sababu kufanya kazi ni Uislamu. Kufanya kazi ni Uislamu. Tusiwalee watoto katika sura ya kwamba tunawapenda sana, hawana chochote wanachokijua katika kazi. Hata zile kazi za mikono tu za kawaida watoto unakuta hawajui. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie wazazi kuzinduka na kuwaweka watoto wetu katika maadili yaliyokuwa mazuri na kuwafundisha kazi ambazo zinawafanya wao wawe ni vijana wema na watoto wema na taifa jema katika jamii zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika hayo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaika.